Mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha, Rais William Samoei Ruto anaendelea na ziara yake Ukambani, kaunti tatu za Ukambani, Makueni County, Kitui County pamoja na Machakos County. Jana Rais William Samoei Ruto alikuwa Makueni County, na kwenye hii video nataka nikuoneshe tu vile William Samoei Ruto anaendelea kupokelewa Ukambani, lakini pia nikuoneshe vile wakazi wa Ukambani wanasema kuhusu ziara ya William Samoei Ruto Ukambani, kwa sababu nimeona bloggers wengi wanazungumza na kusema kwamba KALONZO Musyoka ameisha, mara William Samoei Ruto ameweza kupata reception ambayo bila shaka KALONZO Musyoka hana bahati, na mambo mengi ambayo yanazungumzwa kwamba William Ruto amepokelewa kama mfalme Ukambani. Sasa mambo ya KALONZO Musyoka imeisha na story nyingi sana. Nataka nikuoneshe tu mtazamaji wangu vile hali ilivyokuwa Ukambani, mtazamaji wangu. Jambo la kwanza ambalo unafaa kulijua kabla hata sijakuchezea hizo video ni kwamba sijui kama unakumbuka miezi chache ambayo imepita wakati William Ruto alipanga mara ya kwanza, William Ruto alipanga ziara yake Ukambani. Kuna video ambayo ilitrend sana ambayo ilikuwa inaonesha huyu content creator, sijui anajulikana kama nani, nadhani nitakuwekea jina yake hapo, akisema kwamba ama akiwa na vijana mahali ambapo walikuwa wanazungumza, na akawa anawaambia kwamba kuna kazi inatokea Ukambani kwa sababu Rais William Ruto ana ziara yake Ukambani na ni lazima tutembee na yeye.
Nataka unisaidie kama kuliko box zenye unaweza saidia kijana.
Kuja hapo nini?
Ule kijana kama wewe mwenyewe unaweza mpa hiyo PA system yenye usema yenye anataka.
Tutembeze hadi mtaa.
Kama msaidia apate kazi pahali, si ndio?
Bana jo.
Hiyo PA system.
I think hiyo pia vile tutafanya after tutapiga hii shughuli kesho iishe.
Ndio mdosi, hebu nipigie mtu
Si unajua pia mdosi amenipea mboka, lakini sitaki kujifanya master, unajua. Tukimaliza hii shughuli tarehe 7 nikuje ground na nikuje na packet tusome kijana.
Bana.
But ideally nilikuwa nilimsort vile alikujanga kwa show yangu.
Na mzee Ali.
Alafu hatuwezi kuwa na vita, hatuwezi kuwa na
Alafu tupangie mboka ya kesho hapa tushikie mdosi mboka hapa.
Hadi wanapewa kazi si wa mtaa.
Alafu majamaa, hii story ya Youth for Youth.
Kazi tunataka kazi huku ndani. Ni vijana wa Kayaba. Hawa ni vijana wa Ruben, kuna vijana wa Jenga.
Mitaa zote. Youth for youth. Kweli.
Before Madaraka sijui ni nini, ndio muongee na wazee wa mdosi. Juu kuna wazee tunatembea nao.
Si tunakujua ndo maana.
Ndapanga mboka, ndapigia mzee Ali tupangane, si ndio?
Na chipkizi. Moja hapo. Sasa tuangushe content chipkizi. We watu waache mambo mingi, watu waongelee pesa.
Kaa mbali machama na tumalize kubonga. Maji unikomboka wasione ninachoma. Hizi utaniruhusu.
Na utembee ground, usiache ati Morara anakuja kuja ground.
Mtazamaji, hiyo video ilitrend miezi chache ambayo imeweza kupita. So nilikuwa nakuchezea hiyo video kukuambia kwamba usishangae kupata kwamba hawa watu wote ambao walikuwa wanasema two term pale mbele, wakati kiongozi anaongea wanasema two term, two time, usishangae kupata kwamba hawa watu hawakuwa hata wa hiyo area, hawakuwa hata wa Makueni, lakini unapata kwamba wale watu wa Makueni walikuwa tu pale kwa sababu obvious president akienda mahali ni lazima watu wajitokeze, angalau kuna wale ambao wanatamani kumuona president, kuna wale ambao hawajawahi kupata nafasi ya kukaribiana na president, so unapata kwamba watu wanajitokeza tu kumuona huyu famous William Ruto ni nani, huyu ambaye amekuwa akiitwa majina mengi ni nani. Yaani wanafika tu pale kumuona, na utajua tu wale watu ambao wamefika pale kumuona na wale ambao wanamshangilia, wale ambao wanamaanisha kwamba wanakubaliana na maneno ambayo anazungumza, kwa sababu utaona wale ambao wanakubaliana na maneno yake wanapiga makofi, wanasema two term. Lakini sasa hiyo two term au ni hapo tu mbele unapata kwamba kuna watu kama 50 ama 50 ama watu kama 30 ambao wako hapo mbele ambao ndio wako active kabisa, akiongea kila jambo wanamfanyia two term, akiongea kila kitu wanamfanyia hivi. So hiyo isikuoneshe kwamba eti William Samoei Ruto ameweza kuteka nyara Ukambani ama ameweza kwenda na Ukambani. Hapana.
Mambo ya kubaki nyuma, mambo ya kukaa kwa upinzani imefika mwisho. Ama namna gani jameni? Ama nyinyi mnataka kuendelea kubaki nyuma? Mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani? Sasa mnisikize vizuri. Mimi ndio nilifanya makosa, sikuwakujia. Niliwaacha mkatembezwa na watu wengine, mkazamishwa kwa upinzani, si ndio? Sasa mimi nimekuja hapa na muwatangazie, mwambie Ruto amefika hapa, amesema mambo ya upinzani imekwisha. Ama mnasemaje watu wa Ukambani? Sikizeni bwana, sijui kama tunaelewana.
Hawa watu wa Ukambani ni watu wazuri sana. Kama kuna watu watatangulia mbinguni ni watu wa Ukambani. Lakini kuna watu wametumia uzuri na ungwana ya watu wa Ukambani kupeleka hawa kwa mambo ya upinzani. Mimi nimesema hiyo story kwa mapenzi ya Mungu, na tutafanya kazi juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma. Hii Ukambani haitakaa upinzani tena. Tunatengeneza serikali pamoja na nyinyi. Ukambani hoye! Kitui hoye! Mwingi hoye! Kamuongo hoye! Mnakubaliana na mimi? Mnasema tuachane na upinzani, tuungane pamoja, tutengeneze serikali hiyo inakuja. Wangapi wanakubaliana na mimi tuungane pamoja? Ama namna gani my friends? Si namna hiyo? Unajua Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu ya viongozi ambao hawana maono, hawana mpango, hawana sera, hawana vision ya kupeleka dunia mahali popote. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Ukambani, Kenya haiwezi kubadilisha na siasa ya ukabila ama chuki ama mambo ya bure. Hii Kenya itabadilishwa watu wakiwa na maono na mipango na sera na ajenda ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Kamuongo. Si nyinyi ndio mnachagua MCA na mbunge na governor na rais? Ni nyinyi ama si nyinyi? Mimi nauliza nyinyi, mkichagua MCA ama rais, mnaangalia sura ama mnaangalia kazi? Nawauliza, ni kazi ama mnaangalia sura?
So kulingana na maoni yangu tu, maoni yangu mtazamaji wangu, nasema naweza akasema kwamba kaunti za Ukambani zikiwa tatu, kama William Samoei Ruto atapata kura nyingi pale, na hiyo ni maoni yangu, kama atapata kura nyingi sana upande wa kaunti ya Machakos, Makueni pamoja na Kitui, sema atapata 20%, that is akijaribu sana, yani akijaribu sana 20%. Na kama governor, senator, mbunge kupata pale itakuwa ni ngumu sana. Watu kama Mwengi Mutuse nadhani kwamba watakuwa wa kwanza kabisa kwenda nyumbani asubuhi na mapema 2027. So asikudanganye mtu kwamba Ukambani imehamia kwa William Samoei Ruto. Hiyo ilikuwa tu ni obvious kwamba president akienda mahali kama hapo ni lazima mobilization ifanywe, ni lazima watu waweze kuitwa kwa wingi, ni lazima ma chiefs, ma MCAs, MPs, wale ambao wako kwa serikali, ni lazima hao watu wote wafanye mobilization, na obvious tulikuwa tunatarajia kwamba tutaona watu kama hao, resorts zitakuwa hivyo hivyo, mtazamaji wangu, na hiyo isikufanye eti uanze kufikiria tofauti kwamba eti Kalonzo Musyoka sasa ana following Ukambani. In fact nadhani kwamba plani ya Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua na hiyo timu ya opposition ni kwamba William Ruto akimaliza tu ziara yake Ukambani, watapanga pia ziara yao Ukambani ili kuja kuharibu kile chochote ambacho William Samoei Ruto alikuja kukifanya. Yaani wanapanga ziara yao pia kuja ku make sure kwamba wameharibu kabisa yale mambo yote ambayo William Samoei Ruto alizungumza na yale mambo yote ambayo alisema pale, wanaiharibu kabisa, wanairudisha neutral tena. Na hiyo utafanyika kwa sababu last time tu, last few months uliona Kalonzo Musyoka alitoka Emali akaenda wapi, akafanya ziara Ukambani, na watu walikuwa hivyo hivyo tu, watu walikuwa wanampokea tu hivyo. Lakini sasa hawa Kalonzo Musyoka tunaweza sema kwamba ni wale watu ambao ni mtazamaji wangu wa ukweli. Wachana na hao Rigathi Gachagua, wachana na hao William Samoei Ruto ambaye tunaweza tukasema maybe si wa kweli, kwa sababu tunajua kwamba William Ruto hajakuwa popular hivyo Ukambani. Lakini Kalonzo Musyoka alipofanya ziara yake alikuwa na watu wengi tu, mtazamaji wangu, kawaida vile unaona wa William Samoei Arap Ruto wamekuwa. Lakini hiyo ni maoni yangu tu, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Wewe unasema kwamba Kalonzo Musyoka ama ground ya Kalonzo Musyoka iko kwa William Samoei Ruto, ama unasema namna gani? Ningependa sana nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics, na kuomba usiende mbali kwa sababu tarejea hapa hapa hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.